Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo hatuendi kwa mtandaoni. Bwana, tupo na Diamond Platnumz. Diamond sio mtu wa kuwa anaandika mambo au caption za mapenzi au situation ambayo ishawahi kumkuta kwenye mahusiano yake. Hivi karibuni sijamzoea kuwa namuona anaandika caption kama hizo, lakini kwa leo bana ameweza kuandika ujumbe ambao nahisi kabisa unaenda kwa ex wake wote ambao ashawahi kuwa nao. Unajua wakina Zaiza Bosedi, Hamisa Mobetto, Wema, wakina Tanasha, yani wote ma ex wake ameweza kuandika ujumbe huo. Kwa hiyo na mimi nitawaletea kama ulivyo. By the way, hajaandika maanake amechukua sehemu kutoka kwa Idris Elba na kuja kuhamisha kwake kwenye Instagram yake pale kwenye Insta story, na Diamond akasema kweli hivyo ndivyo ilivyo. Ujumbe unavyosema kiukweli ndivyo ulivyo, ndio maisha halisi ya mahusiano sisi tunavyoishi, kwa sababu unajua kwenye mahusiano bana, huwa mambo ni mengi sana, uongo ni mwingi kuliko maelezo. Kila mtu anapambana kumdanganya mwenzake. Mwanamke anatudanganya sisi wanaume na sisi wanaume tunadanganya wanawake. Kwa unajikuta inakuwa ni ngoma draw. Kwa hiyo yeyote ambaye atakaye kushtukia mchezo ndio unajikuta anajitoa kwenye kinyang'anyiro. Kwa hiyo Diamond enda akishtukia mchezo kwa mwanamke fulani, kumbe mwanamke yuko hivi, unajikuta anajitoa yeye mwenyewe. Na mwanamke akishashtukia mchezo, kumbe mwanaume yuko hivi, kumbe ni muongo muongo, anajitoa, anaenda kivyake. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz kule kwenye Insta story ameweza kuchukua ujumbe huu ambao unasema kwamba kwa by the way ni motivation stories, anasema kwamba ni kutoka kwa Idris, anasema kwamba women fall in love by what they hear, kwamba wanawake wanapenda au wanaingia kwenye mahusiano kwa kile wanachokisikia, lakini men, wanaume sasa, they fall in love by what they see, yani wanaume wenyewe wanaingia kwenye mahusiano kwa kile ambacho wanakiona. Mwanamke anaingia kwenye mahusiano kwa kile anachokisikia, manake uongo mwingi, akiwa anaambiwa maneno fulani matamu ya kusifiwa, kile anachokisikia kwamba mimi najua na nyumba, nina magari, sina magari 12 na nyumba 36. Kwa kile anachokisikia mwanamke huwa na trust, anakiamini moja kwa moja, anajikuta anaingia kwenye mapenzi. Lakini mwanaume anasema kwamba Diamond anasema kwamba a man fall in love by what they see. Wanaume wenyewe mara nyingi wanaingia kwenye mahusiano kwa kile ambacho wanakiona. Umemwona labda ana shape, yani ndio hivyo kabisa, ndio maisha halisi. Umeona huyu hapa ana shape, ana nini, ana yuko vizuri, sura yake ni nzuri, unaingia naye kwenye mahusiano unasema kwamba sasa huyu hapa ndo mwanamke sahihi wa kuoa. Lakini mwanamke anaweza kukaa akawa na mwanaume yeyote, sio kwa sura, sio nini, hata kama ana sura mbovu, ana sura ya aje, anasema kwamba huyu mwanaume ananifaa mimi, as long as ameshasikia kwamba huyu hapa mwanaume ana pesa, ana makampuni, ana nini, huyo mwanamke anasema kwamba hapa ndo nimeshapata pesa, nimeshapata pa kupumzika. Diamond akaendelea kusema kwamba that's why women wear makeup afu when men lie. Umeona sasa inapokuja kwamba ndio maana sasa wanawake wanaamua kujipaka makeup ili kuweza kuwavutia wanaume, kwa sababu wanaume wenyewe wanaingia kwenye mahusiano baada ya kitu cha kwanza kinachovutia ni ile muonekano wa sura. Wewe amekuona uko hivi, shape lako iko hivi, umejitengeneza tengeneza uko vizuri, umependeza, umesuka vizuri. Yaani ule muonekano ndio mwanaume anajikuta amekupenda. Ndio maana wanawake wanapaka makeup, lakini wanaume wanadanganya, kwa sababu mwanamke anaingia kwenye mahusiano baada ya kusikia kile kitu ambacho utakachomwambia. Unaona vitu kama vile. Kwa Diamond akasema kwamba na ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa ikisha katokea amekuja kugundua kumbe wewe sura yako, hiyo sura yako sio nzuri, kumbe nilikurupuka tu kwa sababu ya makeup na muonekano tu ambao niliona sema kumbe uko vizuri hivi. Kumbe unafaa, yani mtazamo tu alipokuona haraka haraka sema kumbe uko hivi na hivi. Anasema akakupenda, mwisho wa siku akishaona kumbe uko tofauti anakupiga chini, anaendelea na maisha yake mengine. Na mwanaume pia na mwanamke pia akija kugundua kwamba kumbe hapa nijichanganya, huyu sio mwanaume sahihi kwangu. Kumbe mwanaume hana hata kitu chochote, ananiambia mara ya kwanza, ananiambia wana makampuni, wana nini, na nikaamini, kumbe mwisho wa siku hawana hivi vitu, wanakuja kuachana, unajua. Kwa ndo maisha halisi yalivyo ya mahusiano. Wanaume tunapenda kile kitu ambacho tunakiona, na wanawake wanapenda kile kitu ambacho wanakisikia. Wewe tu msimulie tu mwanamke, ongea uongo wote, lazima tu atakuelewa. Wanaamini hivyo, lakini inabidi sasa tubadilike sasa. Kumbe mtazamo tumeshashtukia mchezo, kama sivyo kuingia kwenye mahusiano ni kwa njia hizo, basi inabidi tubadilike, kuanzia wanaume tubadilike, kwa sivyo tusipende muonekano, pia tupende Mawazo huyo mwanamke anafikiria nini, baada ya future yake ana plani gani. Unajua vitu kama vile. Unajua zamani kuingia kwenye mahusiano lazima wazee wetu kwa wanaangalia kwanza mwanamke familia iko vizuri, kwao wana tabia hii na hii, mwanamke anafikiria vizuri kwamba ana future yoyote, ndio kwa anaingia kwenye mahusiano. Lakini siku hizi sisi tukishaona tu sura inalipa, yuko vizuri, lazima unasema kwamba huyu ndo mwanamke mimi wa kuishi naye siku zote, takuwa naye. Lakini sio kitu kizuri, inabidi tuwe makini. Ndio maana hatudumu kwenye mahusiano kwa sababu ya mambo kama hayo. Kwa hiyo naamini kabisa kama tutaamua kuyazingatia haya, tutafika mbali zaidi kwenye mahusiano yetu. Ulikuwa ni ujumbe wa Diamond Platnumz akisema kwamba women fall in love by what they see, they hear, men fall in love by what they see. That's why women wear makeup and men lie. Akisema kwamba that's the way. Anasema kwamba hiyo ndo njia ya watu tunavyoishi kwenye mahusiano. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio maana tunakuwa tudumu kwenye mahusiano yetu kwa sababu tunaangalia vitu vidogo vidogo sana ambavyo havina mashiko. Tunaangalia vitu vidogo vidogo sana. Unaangalia mambo ya makeup. Sasa makeup zile za nini sasa, sura ile nini, mwisho wa siku kumbe ndani ana tabia mbaya. Labda mwanamke yule ni mzinzi au ana tabia ambazo sio nzuri, ila tu umependa shape yake, mtazamo, muonekano wa nje, lakini kwa ndani haujajaji, hujakaa naye. Ndio maana watu wanashauriwa sana wengi wajitahidi sana kuwa kwenye mahusiano au kuwa kwenye ile courtship, ile nini, uchumba. Uchumba ni kitu kizuri sana kwa sababu mnasomana, ndo wanasema kwamba is a period boy and men they start, women and men they study each other, yani mnasomana tabia. Huyu hapa anamsoma mwenzake, huyu hapa anamsoma mwenzie kwamba huyu ana tabia gani, huyu ana tabia gani, ili muweze kudumu. Lakini mkichukuana hivi hivi inakuwa haipendezi. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapa, sitapita nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kama wewe ndo mara ya kwanza kutembelea channel yetu ya Tugeza Online, basi fanya kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila siku. Una subscribe, unagusa neno subscribe, baadaye inakuja alama ya kengele, iguse pia kuhakikisha tunapata notification zote kila sisi tunapokupostia. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.